Rafiki, ninayo furaha kubwa sana kukualika katika somo la wiki hii, somo la mwongozo wa kujifunza maandiko matakatifu. Na katika wiki hii tumekuwa tukiangalia somo linalosema agano huko Sinai, agano huko Sinai. Na tumekuwa tukijikita katika utafiti wa kiroho wa kina wa madini ya msingi kwenye maisha yetu ya kila siku kutoka katika kitabu cha Kutoka 19 na mpaka Kutoka 20, Kutoka 19 mpaka 20. Binafsi kuwa mkweli kabisa, masomo haya yananibariki sana, yananibadilisha sana na yananigusa kweli kweli. Sasa katika siku ya leo tunakwenda kuangalia mambo makubwa manne, na yatakuwa ni marefu kidogo, yako busy sana, na kwa sababu hiyo nimekuandalia notes ambazo ziko chini hapo kwenye description ya video hii. Ukienda sehemu ya description, ukiangalia kwa chini utazisoma, ambazo zitakuwa na angalau package ya kutosha ya mafungu ya mafunuo na maelekezo na fafanuzi za kina za baraka nne za msingi ambazo tunazipata katika masomo ya wiki hii. Kwa hata kama nikiruka kimoja utakipata kwa kina zaidi katika masomo haya chini. Ni mambo ya muhimu na ya msingi ambayo nimemwomba Mungu anisaidie, kama ambavyo mimi masomo haya yananisaidia na kunijenga, na wewe kwako yawe mara mbili zaidi yangu mimi. Sasa basi nikukaribishe, tutakuwa tunaangalia vitu vichache ya kwamba wiki hii Kutoka 19 mpaka 20 inataka tuelewe nini, inazungumzia nini japo kwa ufupi. Wana wa Israeli wamesafiri kwa muda wa miezi miwili. Huu mwezi wa tatu wanaingia mahali panaitwa Sinai. Sinai. Na wanakaa hapa Sinai kwa muda wa mwaka mzima. Kwa nini wanakaa mwaka mzima? Ni uwanja ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya kufanya agano, kwa ajili ya kufanya makubaliano ya kiroho na watoto wake. Na masomo ambayo tunayapata katika uwanja huu wa Sinai, ambapo tunaona ukabidhiwaji wa document au kumbukumbu ya kiungu ya maelekezo 10 ambayo ni sehemu ya mradi huu wa kuingia agano kati ya Mungu na mwanadamu, ambayo kwako tunaenda kujifunza na kushangaa yana faida na yana maana kubwa sana. Sasa nikupitishe kwa ufupi katika zile hoja au mafunuo au baraka zetu nne kwenye kipengele kimoja baada ya kingine, na maisha yako hayatabaki kuwa ya kawaida. Sasa basi, jambo la kwanza ambalo tumejifunza katika maandiko matakatifu wiki hii ni kitu kinachosema ni swali ambalo ninajiuliza mimi na wewe kwamba Mungu alipowachukua wana wa Israeli kutoka Misri akawavusha bahari ya Shamu, alikuwa anawapeleka wapi? Bila kujua wana wa Israeli walikuwa wanaenda wapi kiuhalisia, Biblia yote hii inaweza isikusaidie. Sasa jibu lako la kwanza ambalo limekuingia kwenye akili, utaniambia walikuwa wanaenda nchi ya Kanaani. Ni kweli umepatia. Hilo ni jibu la kijiografia. Lakini mwingine anasema jibu la kiroho fulani hivi kwamba wana wa Israeli walikuwa ni mfano wa safari ya watoto wa Mungu wanaotoka katika utumwa wa dunia hii iliyoharibiwa na dhambi wakielekea katika nchi ya ahadi, Kanaani ya mbinguni. Tena unaweza ukanipa na ushahidi ya kwamba hata Musa hakuingia ile Kanaani ya duniani, lakini tunamuona akiwa ameingia mbinguni. Good, umepatia, uko sahihi. Je, hivyo ndivyo Mungu anavyosema? Hivyo ndivyo Mungu anavyosema? Tumuulize Mungu. Kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 4 anasema hivi: mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa ya tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Mungu anasema aliwatoa wana wa Israeli Misri, akawaleta kwake yeye. Kwa hiyo kumbe safari ya wana wa Israeli kiroho ilikuwa ni kuwatoa mikononi mwa Farao na kuwaleta kwake yeye, kwake. Na hii ni pointi ya msingi, usije ukaimisi. Mungu anatuambia anatutoa katika utumwa wa dhambi, anatutoa katika maisha ya dunia na kutuleta sio kanisani, na kutuleta sio kwa mchungaji. Anasema anatuleta kwake yeye. Aliwatoa wana wa Israeli huko Misri akawaleta kwake, kwake, kwake. Popote Mungu anapomtoa mtu yoyote mahali popote, awe ni kichaa akamleta mbinguni, awe ni kahaba akamleta kwake, awe ni kahaba, awe ni mlevi, awe ni mtu aliyepoteza tamaa na maisha, ni mtu aliyepoteza mwelekeo wa maisha, anapochukuliwa na Mungu huwa anapelekwa wapi? Huwa anapelekwa kwake yeye, kwake yeye. Maana yake nini? Hapa Sinai ndipo anapothibitisha ya kwamba mtu yoyote anayechukuliwa na Mungu huwa anapelekwa wapi. Mungu wetu anaitwa ni relational God, ni Mungu wa mahusiano. Anatamani kuwa na mahusiano ya karibu sana na watoto wake. Kuna watu wana mahusiano ya karibu sana na mifumo, wana mahusiano ya karibu sana na ndugu zao, wana mahusiano ya karibu sana na wachungaji, na mahusiano ya karibu sana na kanisa, lakini hawana mahusiano ya karibu kabisa na Mungu. Mungu kuwatoa wana wa Israeli Misri, kuwaleta jangwani, hitimisho la safari yao halina maana kabisa kama kila Mwisraeli mmoja mmoja hakuwa karibu na Mungu yeye binafsi. Lengo ilikuwa ni kila mtu aliyetoka Misri awe na connection binafsi ya Mungu kwa njia ya mahusiano ya kiupendo, kwa njia ya agano ambalo Mungu aliingia na hawa watu hapa Sinai. Lengo la Mungu kukutoa huko alikokutoa na kukuingiza katika mfumo wa kimungu ni ili uweze kuwa na uhusiano wa karibu, inaitwa ile ni atonement, atiwaniment. Wewe binafsi unaunganishwa na Mungu katika viwango vya juu kabisa, kiasi kwamba sio njaa, sio dhambi, sio shetani, sio umaskini, sio kuachwa, una uwezo wa kukutenga na upendo mkubwa ambao umekulinki na Mungu wako. Naomba tusome mafungu kadhaa kuthibitisha hiki ambacho Mungu anamwambia Musa na wana wa Israeli, kwa nimewatoa huko niwalete kwangu. Moja, Wakolosai 1:13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutupeleka wapi? Kanisani? Hapana, anasema na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunapokuwa tunakwenda kwenye ibada kanisani, kama maandiko yanavyosema, wala msiache kuunganika kama ambavyo ilivyo desturi ya watakatifu kukusanyika, tunakwenda kumtafuta Mungu tuweze kuwa na mahusiano yetu na yeye binafsi kuliko kitu kingine chochote, huku tukiandaliwa katika maandalizi ya kukaa naye milele. Yohana 12 mstari wa 32, Yesu anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wengi kwangu. Sababu ya Yesu kufa na kufufuka ni ili mwanadamu aweze kuvutwa kwa Mungu, kuwa na mahusiano binafsi ya kati ya muumini na Mungu kuliko mahusiano yake na kitu kingine chochote. Ukikosa hii point, umekosa point ya kwa nini Yesu alikufa. Umekosa point ya kwa nini Mungu aliwatoa wana wa Israeli Misri na kuwaleta jangwani wamwabudu. Lengo ilikuwa wapate kuwa na personal Relationship na Muisraeli mmoja mmoja kwa njia ya agano la kiungu. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 5 na wa 6 anasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Hata tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa, Yesu alipomwokoa mwanadamu ni vile vile kama ambavyo alimwokoa Mwisraeli, alimleta apate kuwa na, anasema ametuketisha pamoja naye. Mtu yoyote aliyempokea Yesu ameketishwa pamoja na Mungu katika ulimwengu wa roho. Tena pengine anasema kwenye kitabu cha Yohana 14:23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Kisha na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake kufanya makao pamoja naye. Kwa katika pointi yetu ya kwanza katika wiki hii ni kwamba Mungu anasema aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri akawaleta kwake. Unapoamua kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, unatolewa katika dunia, unatolewa katika mifumo angamivu ya kidunia na kuunganishwa na Mungu kwanza. Matokeo yake ni baadaye ukakutana na Mungu moja kwa moja, ambaye ulipokuwa hapa duniani ulikuwa umeungana naye, ulikuwa umeungana naye. Na ndio maana nasema ni kwa neema. Wana wa Israeli waliokolewa kwa neema. Ndio maana nasema kama tai nimewatoa kule Misri, kama tai. Tai anapowafundisha watoto wake anawachukua kwenye kihota ambacho kimsingi ni comfort zone ya wale watoto wa tai, anawaachia. Wanapokuwa kama wanaanguka, anawahi, anawakinga na mabawa yake. Wakiwa hewani, mtoto hana uwezo wa kujisaidia au kujiokoa kwa lolote isipokuwa atategemea mbawa za mama yake. Ndivyo ambavyo Mungu alivyookoa wana wa Israeli. Hawakuwa na mchango wowote katika wokovu ule isipokuwa kuukubali tu na kuwa watii kwa maelekezo ya Mungu. Ndivyo ambavyo ametuokoa mimi na wewe. Hatuna mchango wowote kwa mpango wa Mungu wa wokovu kwetu isipokuwa sisi tumekubali kupokea ule mpango na kutii maelekezo yake. Jambo la pili, agano kati ya Mungu na wewe limejengwa juu ya upendo. Utii wako kwa maelekezo ya Mungu ambayo anakupatia kila siku yatakufanya kuwa mtu wa faida, kuwa mtu wa maana mahali popote atakapokuweka. Mtu yoyote ambaye ataingia agano kwa njia ya damu ya Yesu na Mungu, Mungu atamuweka mahali, na popote atakapokuweka unakuwa very fruitful, unakuwa na faida kubwa sana. Hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Ndicho ambacho Mungu anatumia mwaka mzima Sinai akikisisitiza kwa watoto wa Israeli. Kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli, hiyo katika package ya ile agano, Mungu anawaambia sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila ya watu, makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ukuhani wa kifalme. Anasema kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Na mstari wa 8 anasema watu wote wakaitikia pamoja wakisema, hayo yote unayosema Bwana tutayatenda, Naye Musa akamwambia Bwana maneno haya ya hao watu. Kwa agano linapoingiwa kati ya Mungu na wale wana wa Israeli, Mungu ndiye initiator, mwanzilishaji wa hilo agano. Wana wa Israeli wanapewa hiyo proposal, ni kama mkataba fulani hivi. Wao wanausaini kwa kumwambia Musa, kamwambie Mungu hayo ambayo umesema ya kutii hayo na package yote, sisi tuko tayari, tutatii. Mkataba ukaingiwa kati ya wana wa Israeli na Mungu. Lakini cha ajabu, walichukua muda mfupi tu wakavunja vyote ambavyo walisema watatii, walishindwa. Sisi tumeingia mkataba wa kiroho na Mungu kwa njia ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wetu. Utii wetu kwa Mungu na maelekezo yake ndio utakaoshikilia kipengele cha baraka ya neema yake katika maisha yetu. Kwa hiyo basi, mtu yoyote ambaye atakubali na kutii, Mungu atakufanya kuwa sio mtu wa kawaida. Mahali popote atakapokuweka, hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Wewe ambaye umekubali kuingia agano na Mungu, anasema utakuwa tunu kati ya mataifa. Anasema mtakuwa tunu kuliko mataifa ya watu wote. Wewe utakuwa bora popote utakapokuwa, bila kujalisha wewe ni mzungu, Mwarabu, Mwafrika, maskini, tajiri, popote utakapowekwa hautakuwa mtu wa kawaida. Lakini pia anasema utakuwa wewe ni ufalme wa kikuhani. Maana yake Mungu atakutumia kama wakala wa kuwavuta watu wasiomjua Mungu na kuingia kwa Mungu kupitia fedha zako, nguvu zako, ushawishi wako, uwepo wako, akili zako na ujuzi ambao Mungu amekupa. Na popote Mungu anapomweka mtu aliyemwamini na kumpokea kupitia Yesu ni mahali pa kimkakati. Israeli iliwekwa katika Middle East, katikati ya dunia. Lengo la Mungu, kwa sababu palikuwa ni highway za kibiashara, njia za kibiashara zinapita pale, wapate kuweza kushare ujumbe ambao Mungu amewapa wa Mungu ni mwenye upendo na habari za Mungu dunia nzima ibarikiwe. Walipokataa, Mungu amekutumia wewe. Tumia fursa ya popote ulipowekwa na Mungu kuwa wakala wa kikuhani wa kifalme, mtu ambaye ni tunu juu ya makabila yote, sawa sawa na kipengele cha hiki cha agano. Jambo la tatu. Wana wa Israeli walipoingia agano na Mungu, Mungu aliandaa document ambayo ilikuwa ina maelekezo 10 ambayo tunaita ni amri 10. Katika hii document kuna upotoshaji mkubwa sana ambao umekuwa ukiendelea duniani katika harakati ya kuwafifisha na kuzipinga hizi amri na maelekezo. Sasa leo Mungu atatufunulia, tunakwenda kuzitafakari katika mtazamo usio wa kawaida, usio wa kimazoea, na unakwenda kugeuza kabisa maisha yako ya kiroho ikiwa utauzingatia. Sasa maelekezo yanaanza katika kitabu cha Kutoka 20. Watu wengi huwa wanakimbia kushuka kwenye amri ya kwanza mpaka ya 10, wanasahau utangulizi wa agano, utangulizi wa document, a covenant document, document ya agano hapa Sinai. Utangulizi unatupa picha kubwa ya kuwa kumbe Yesu aliyetufia msalabani ndio Mungu huyo huyo aliyotoa amri 10 katika mlima ule wa Sinai. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza anasema, Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kabla Mungu hajatoa Maelezo 10 ya amri zake. Anaanza kwa kutambulisha wokovu. Wokovu kwamba mimi ndimi yule Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa, nchi ya dhambi. Kwa hiyo tunajifunza nini? Wokovu unaanza, alafu amri 10 zinafata. Hatuzitii amri ili tuokolewe, tunatii amri kwa sababu tumeokolewa. Na sio tu kwa sababu tumeokolewa, kwa sababu pia tunawezeshwa kutii kwa nguvu ya damu ya thamani ya Yesu Kristo. Waliookolewa wote kwa neema, kwa njia ya imani, wanaishi maelekezo haya 10, jambo ambalo Waisraeli walishindwa kulifuata kwa sababu walitaka kuziishi si kwa kuwezeshwa na Mungu, bali kwa matendo ya sheria ya nguvu zao wenyewe. Leo tunapoishi katika msimu huu wa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, tunaishi katika kipindi cha tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sasa basi, kuna mtu anasema, mbona haya mambo ni ya Agano la Kale, haya maamri haya ni mambo ya agano ambayo Yesu ameshayagongomelea msalabani. Nina habari njema kwako. Kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 33, maneno ambayo yamerudiwa kwenye kitabu cha Waebrania 8:10 na 10:16. Maandiko yanaunganisha dokumenti hii iliyotolewa Sinai na maelekezo yaliyotolewa Sinai 10 na vile ambavyo watu waliompokea Yesu Kristo mara ya pili wanapaswa kuishi. Anasema hivi: si kwa mfano wa agano lile lililofanywa nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Sikiliza vizuri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. 33. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli. Lipi hilo? Anasema, baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo agano jipya ambalo Mungu anaahidi kulifanya na nyumba ya Israeli, mimi na wewe, atatia, anasema katika akili zetu ataiweka sheria yake, katika mioyo zetu ataziweka sheria zetu. Kwa hiyo sheria ya Mungu ni part and parcel, ni sehemu ya agano ambalo mwanadamu anaingia na Mungu wake wakati wa agano la kale na wakati wa agano jipya. Sheria zinaendelea kutamkwa. Wakati ule walizivaa mashingoni, leo anasema anazitia moyoni. Manake nini? Anasema kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Kwa ndani yako, moyoni mwako kukiwa kumejaa sheria za Mungu, manake yale matendo na yale matakwa ya Mungu yanatoka automatic kutoka ndani yako, wala hauwezi kujivuna, kwa sababu tayari Mungu amefanya muujiza kwa njia ya damu ya Yesu wa kukuwezesha kuyafanya yale ambayo kikawaida usingeweza kuyafanya. Sasa kuna swali lingine mtu anasema, mbona Yesu amesema kwenye kitabu cha Marko 12:30 mpaka 32 ya kwamba amri kubwa ni mbili, mpende Bwana Mungu wako kama unavyojipenda na kama unavyopenda nafsi yako. Subiri nisome, anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Anasema tena amri mbili tu. Ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako, hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Watu wakisikia hivi wanasema ukimpenda tu Mungu na ukipenda jirani yako basi wewe umemaliza. Hizi ndo amri kuu alizosema Yesu. Je, ni kweli ni amri mpya ni kuu? Kwanza niseme hapana. Hii ni mpya kwa Mafarisayo tu ambao walikuwa wamepuuzia maandiko, kwao walionekana ni mpya, lakini maandiko matakatifu tangu Agano la Kale Tunakumbushwa kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote. Kwa sio kitu kipya Yesu ambacho amekisema. Tangu Agano la Kale tunafundishwa kumpenda jirani kwa moyo wetu wote. Kwa hizi amri kuu mbili zipo miaka yote katika enzi tangu mwanadamu amekuwepo. Kumbukumbu la Torati 6:5 anakukumbusha kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kumpenda jirani yako, Mambo ya Walawi 19:18. Kwa Yesu alikuwa anarudia kile kile. Kimsingi amri kumi zote ni muhtasari wa upendo wa Mungu kwa upendo wako kwa Mungu. Amri ya kwanza mpaka ya 4, amri ya 5 mpaka ya 10 inaelezea upendo wako kwa mwanadamu. Sasa kuna mtazamo bora wa ufafanuzi wa kuzielewa hizi amri kumi. Amri ya kwanza inazungumzia kumheshimu na kumcha Mungu kwa kumpa nafasi ya kwanza na ya juu katika kila hali yetu ya maisha. Amri ya pili inazungumzia kumheshimu na kuhifadhi nafasi yake ya Mungu pekee ya nafsi yake na kuto kuchukuliwa hiyo nafasi na sanamu na namna yoyote ya mfano wote wa kiroho au wa kimwili. Amri ya tatu inazungumzia kuliheshimu jina la Mungu, sifa na tabia yake. Amri ya nne inazungumzia kuheshimu siku yake ya kupumzika na kuabudu, Sabato. Amri ya tano inazungumzia kuwaheshimu wazazi. Amri ya sita, kuheshimu uhai, usiue, manake heshimu uhai. Amri ya saba, usizini, inazungumzia kuheshimu ndoa. Amri ya nane inazungumzia kuheshimu mali za watu, usiibe, heshimu mali za watu. Amri ya tisa inazungumzia kuheshimu sifa za watu wengine, shuhudie watu uongo, tambua sifa zao. Lakini 10 ni kujiheshimu ili kwamba tamaa zozote za ubinafsi zisiharibu tabia zetu. Kwa utagundua hizi ni amri safi na bora ambazo zinaelezea upendo wetu kwa Mungu na upendo kwa wanadamu wengine na kuwaheshimu wenzetu. Kwa ni kitu bora sana. Jambo la nne na la mwisho limegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Jambo la nne ni faida na manufaa ya hii zawadi ya dokumenti ya agano ambayo Mungu alitoa katika siku ile, mwaka ule, pale katika mlima Sinai. Hii vitu vina faida gani kwenye maisha yetu? Vinatuepusha na nini? Jambo la kwanza, amri 10 zitakupa uhuru mtakatifu wenye mipaka ya faida ya sasa na ya baadaye. Maelekezo ambayo Mungu aliyatoa kwenye kabla ya dhambi katika kitabu cha Mwanzo yalikuwa na mtazamo miwili. Moja, yalimfungulia mwanadamu uhuru mkubwa, akasema katika kila mti matunda yote ya bustani umepewa. Hiyo ni principle of freedom, kanuni ya uhuru, kwamba walikuwa wako uhuru sana katika mambo matakatifu, lakini akaweka mipaka tena, mipaka tena. Unajua Mungu ameweka mipaka kwa vile ambavyo unaenda kuona, vile vitu ambavyo unavigusa. Kimsingi neno Eden, bustani ya Eden, kwa maana nyingine anasema ni enclosed place of pleasure. Ni kama vile baba au ni sehemu ya burudani yenye kuburudisha, yenye kufurahisha, ambayo imezungushiwa fence, imekuwa enclosed. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni kama vile mzazi anapojenga nyumba anaweka fence ili mtoto wake aenjoy, wadudu wabaya wasiweze kumdhuru, majambazi wasiweze kuingia. Ndivyo ambavyo amri kumi zinakukinga na tabia zisizofaa, zinakukinga na madhara ambayo ukiishi hivi bila mipaka yatakuathiri. Lakini pia ndio maana kitabu cha Yakobo 2:12 anasema ni sheria ya uhuru. Faida ya pili ya amri 10 za Mungu, Kwako zitakuwa ni kioo kinachokuonyesha madoadoa na mapungufu ulionayo. Wakati huo huo ni signboard, ni mshale unaokuonyesha suluhisho la matatizo na madhambi na mapungufu ulionayo. Kama ukienda mbele ya kioo ukagundua una tongotongo, suluhisho sio kukipasua kioo ili usilione tongotongo. Suluhisho ni kutafuta uwezo wa kulisafisha. Ndivyo ilivyo amri 10 za Mungu. Tunaposimama mbele ya amri 10 za Mungu, zenyewe hazina uwezo wa kutuokoa. Ni kama mtu anayetazama kwenye kioo, nina uongo. Haina uwezo wa kutolea uongo. Lakini pia hata wewe huwezi kuvunja hiki kioo ili usione uongo wako. Yenyewe itakuonyesha uongo, halafu inakuelekeza kwa Yesu mwenye uwezo wa kufuta kila dhambi, makosa na uasi. Yakobo 1 mstari wa 23. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu ajiangaliaye uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, anasema bali mtendaji wa kazi, huyo amekuwa heri katika kutenda kwake. Heri katika kutenda kwake. Warumi 7:7 anasema kipengele cha pili cha kwamba pamoja na kujiangalia kwenye kioo, anasema singalitambua dhambi ila kwa sheria. Inakuonyesha dhambi, makosa, uasi. Alafu sheria ni kiongozi, inatuelekeza kwa nani? Kwa Yesu ambaye ni kiboko wa kila dhambi. Kwa sasa dhambi ni uasi wa sheria. Ukikataa sheria, utajuaje kama umemkosea Mungu kama hauna reference ya kioo kinachokuonyesha makosa ulionayo? Faida ya tatu na ya mwisho, kwa watu waliompokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wao, amri 10 zinageuka kuwa ahadi 10. Neno amri 10 katika lugha ya asili, neno amri 10, neno amri lina maana ya neno au maneno au ahadi. Kwa hiyo tukasema maneno 10 ya Mungu, ahadi 10 za Mungu. Yaani anamaanisha ya kwamba mimi ninakupa haya maneno 10. Yaani Mungu alipotoa document, anapotupa sisi document ya kumbukumbu ya amri zake, ni kana kwamba anasema hivi, haya maneno ninayokupa mimi Mungu ninakupa ya kusaidie, na ninaahidi kukupa uwezo haya maneno utakapoyapokea yaweze kukusaidia. Ndio maana tunaita ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa maana nyingine namaanisha mimi Mungu nitakufanya na kukusaidia usifanye hiki ambacho nimesema usifanye. Nitakufanya na kukusaidia ufanye haya ambayo nasema uyafanye kwa uongozi wa nguvu kutoka juu. Sasa kwa mfano, nikupe mfano mzuri. Biblia imeandika usizini, thou shall not commit adultery. Lakini kimsingi kwa maana hii nyingine ya amri za Mungu kama ahadi, manake Biblia inatufundisha kwamba amri za Mungu, lile neno lilotumika pale pia maana nyingine ya ahadi ni kwamba mimi Mungu nitakufanya wewe usizini, usiukosee, usiue. Ukisikia usiue, usi, kwenye maana nyingine ya kina kabisa neno hilo maana anasema you will not kill, kwamba wewe hautaua. Ukikaa karibu na mimi hautatamani, you will not covet, hautatamani mambo ya jirani yako.
Wewe hautaabudu sanamu na hirizi na vitu vya ajabu ajabu ukiwa karibu na mimi. Maana nyingine anasema I will transform your life in such a way you will not commit adultery, kill or have to worship any idol. Kwamba mimi Mungu nimejicommit kwa neno langu hili ambalo ni amri 10, kwamba wewe nitakugeuza na kukubadilisha kiasi kwamba hautaweza kunikosea kwa kuzini, kuiba au kuvunja maelekezo ambayo nimekupa. Kwa hiyo ndio maana nasema hii ni ahadi, hii ni zawadi ya uhakikisho wa Mungu kutusaidia kwa uwezo kutoka juu. Kwa hiyo utagundua hautakiwi kupambana kuzitii na kuzishika. Unatakiwa kupambana kuwa na ukaribu na Mungu sana kiasi kwamba uwezo wake utende kazi ndani yako, alafu akuwezeshe kutembea katika hizi amri na sheria zake na maagizo yake yote ambayo amekupa kama alivyoahidi. Ukianza kupambana mwenyewe bila kuwezeshwa na Mungu, unafanya kosa la kuvunja agano kama waliofanya wana wa Israeli. Na kimsingi Mungu anasema katika kitabu cha Wafilipi 2:13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kutimiliza kusudi lake jema. Aha, Mungu atatenda ndani yako. Ndio maana anasema mimi ni mzabibu na wewe ni matawi, yote atakayekaa kwangu atazaa sana. Maana yake utakuwa connected na Mungu. Ndio maana anasema nimekutoa huko Misri, nikapasua bahari, nikamuua Farao na majeshi, ili wewe upate kuwa wa kwangu. Kuwa wa kwangu maana yake ni unakuwa connected na Mungu. Kuwa connected na Mungu, attribute na sheria na taratibu za kiungu zinaingia ndani yako. Zikiingia ndani yako, kiu ya dhambi inakufa. Alafu anasema ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kutimiza kusudi. Kwa utakachokitaka kitakuwa ni cha kimungu Mungu, kutenda kwako kitakuwa ni cha kimungu Mungu, maana huyo Mungu yuko ndani yako. Nikuulize swali. Je, unasema kwenye maisha yako kuna jambo limekushinda? Kuna tabia zimekushinda? Unasema siamini kama Mungu anaweza akanisaidia. Nina habari njema kwako. Mungu anaahidi ikiwa utafanya agano naye na kuishi maisha ya ukaribu na Mungu kama alivyokutoa ili uweze kuwa karibu naye kabla hajakuchukua kupeleka mbinguni ukiwa hapa duniani. Anasema mimi Mungu nitafanya hicho kinachokushinda ukishinde. Mimi Mungu nitafanya hicho ambacho ukipende lakini nakifanya usikifanye. Nitafungua kila njia ambazo umejaribu kupita zimeshindikana, kwa sababu utawezeshwa. Hata tuthubutu kusema twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Je, unasema nahitaji kuona Mungu ananiwezesha kuishi sheria na taratibu zake ambazo amenipa? Unasema nahitaji kuingia agano na damu ya Yesu, nitembee katika njia za Mungu 10 ambazo ni zawadi bora, ni mipaka yenye baraka ukiishi ndani ya hii eneo. Nataka kuona hiyo Mungu anakufanyia. Mungu akubariki sana. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako. Asante kwa masomo mazuri ambayo umetupatia siku ya leo. Tuandae kwa ajili ya somo lijalo. Lakini Mungu, naomba umtendee mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yake, hata asikuache kabisa. Katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.